Guys, leo ni siku nyingine ambayo naenda kufundisha jinsi gani unaweza ukaboost odds. Yes, zipo njia nyingi za kuboost odds na hii itakufanya uweze kupata game chache na odi zikawa nyingi. Sasa ili uwe na uhakika wa hicho unachokifanya, kwanza kuna vitu kadhaa inatakiwa uvifanye. Usipovifuatilia hivyo vizuri, manake utakuwa unafeli mara kwa mara kwenye hii strategy. Nahitaji uwe makini, unisikilize kwa umakini. Odi 5 unaweza ukapata game mbili tu ukapata odi 5 safi kabisa, na zikawa zina possibility kubwa sana ya kushinda. Na pindi utakapoitumia vizuri hii strategy, itakupa confidence ya kuweza kustake high, yani itakupa confidence kwa strategy hii uweze kuweka pesa kubwa na ukaamini kupata income, na kweli ukapata income yako, kwa sababu vitu pekee ambavyo vinatufanya sisi tusiweze kuweka kiasi kikubwa kwenye mikeka yetu ni kutokuwa na hakika kwa uchambuzi wetu. Sasa nitakwenda kukuonyesha jinsi gani uwe na hakika, lakini katika hakika haitakuwa kwa 100% kwa sababu mpira haujachezwa bado. Tunaacha asilimia kwa ajili ya wao wenyewe binafsi kupambania them distance, kupambania ile hitaji lao ambalo wao wanahitaji kwa siku hiyo, basi itasaidia sana. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification. Kama nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuipata. Kitu pekee ambacho nahitaji kukuonyesha hapa, zipo game nyingi leo ambazo zina uwezo wa kushinda. Game nyingi ambazo zina uwezo wa kushinda. Sasa mimi nakwenda moja kwa moja straight kwa game ambayo nimeshaiangalia na nakwenda kuexplain nini niliangalia na nimefanya machaguzi yapi na ina uhakika wa kutoa kwa asilimia ngapi, na kwenda kukuonyesha kwa hii game ya Aston Villa versus Wolverhampton. SofaScore ni app nzuri ya kuweza kufanya analysis. Ni app nzuri endapo ukijua namna ya kuitumia. Ukigusa hii game ikifunguka hapo, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukitazama hapa, kwanza anza na vote. Kama kuna mtu hajui nini vote, basi acha nimuonyeshe vote. Subiri kidogo, maana mtandao kidogo hauko vizuri sana. Yes. Vote ni hii sehemu iliyoandikwa who will win. Hii ni vote. Hicho ni kitu cha kwanza wewe cha kukitazama. Premier Bet odds zao ni hizi. Na nilisha kufundisha kwamba ukiona odi kubwa ipo wapi? Katikati, hiyo game ni nyepesi. Japokuwa inaweza ikawa na kaugumu kidogo, lakini ni nyepesi. Sasa hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unakuja kutazama matches hapa. Sorry kidogo, naona mtandao unanisumbua. Unakuja kutazama kwenye matches. Hapa kwenye matches, ngoja tusubiri ifunguke. Sijajua what is going on. Yani simu yangu ghafla tu ninapokuwa nafundisha muda mwingine inakuwa nzito. Sijajua ni kwa nini, lakini acha tuone. Hakuna namna, tutafanyaje?
Acha ifunguke. Hiyo hapo ishafunguka. Ukitoka hapa kwenye matches, kitu ambacho pia unataka kukizingatia hapa, unashuka chini. Unashuka chini mpaka utakutana na game zilizopita kama hivi unavyoona. Ukitazama hizi game unaona mara nyingi nyingi sana hizi game zilikuwa ni battle kubwa mno. Sasa tuachane na hapo. Mimi nikulete hapa, nikulete hapa. Hapa unaangalia kama ili eneo hili. Umeona kote kuna hii rangi ya chungwa. Manake huyu ana asilimia 67 ya ushindi, around ya 68. Manake 68 ana uwezo wa kushinda kwenye hii game. Lakini huyu around ya 60 na around ya 41. Kwa hiyo maana yake tayari huyu ana uwezo wa kushinda Aston Villa na akapata huyu wa ugenini akapata goli. Yaani asilimia 40 ikiwekewa kwenye rangi ya chungwa kama hivi, au acha nizungumzie kama yellow, uwezo wa kuscore kwenye hiyo game. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuscore, manake tunapata jibu kwamba wa nyumbani atashinda na itatoa GG. Sasa tunatoka hapo, tumeshapata jibu, tunatoka hapo tunakwenda sasa kwenye game zenyewe, sehemu ambayo wewe unaitumia kwa ajili ya kubeti. Acha niingie bet hapa nikuwekee mfano vizuri. Mvumilie tu kidogo maana hisi yangu leo imeniamulia. Leo inaniletea mapicha picha. Okay, kama hivi nipo kwenye hiyo game sasa ndani. Unaona hapa nilichokifanya hapa, hii game nimekwenda kuchagua Aston Villa atashinda full time, hii hapa. Atashinda full time na itatoa GG. Ina odi 3. Lakini kwenye app nyingine itazidi odi kwa sababu hawa odi zao ziko chini sana. Naona hapa umeona vizuri kabisa. Kwa hiyo umemove kutoka 1 ya 50 hadi odi 3. Na clear clear hii inatoa. Tutaona mwishoni hapo itakuwaje, mwenyewe utajionea odi 3 hizo. Lakini hapa unaona nimempa Spurs kwamba full time itoke over na nyumbani ashinde, yani anashinda Spurs alafu na itoe over 2.5, maana itoe goli 3. Kwa nini? Kwa sababu Spurs aliwekewa rangi ya chungwa, aliwekewa rangi ya chungwa asilimia 80.
Alafu huyu Brentford amewekewa rangi ya zambarau iliyopauka ikiwa na asilimia 11. Maanake uwezekano wa kushinda Spurs ni mkubwa mno. Lakini hatashinda tu, bali hii mechi itatoa magoli kuanzia 3 na kuendelea. Na ndio maana nikaweka ashindwe nyumbani na atoe over 2.5. Kwa maana Spurs ana uwezo wa kuscore goli 3 yeye peke yake. Asipofanikisha kuscore goli 3 zote peke yake, mwenzie atamsaidia goli 1, zishatimia goli 3. Kama akiscore 3-1 ni goli 4. Kwa hiyo tayari unakuwa umefika mbali. Kwa hizi game mbili nimepata odi 5 ya 43 kama unavyoona hapo. Sasa tuassume unaweka 50,000, inakuja 249,000. So far ni hela nzuri kwa siku, ni hela nzuri kwa sababu una faida 200,000 au 199,000. Sio kitu kidogo maingizo ya siku. Unafanya uchambuzi uliokuwa sahihi, sio kwamba imekuwa 100% huu mkeka, bali huu mkeka una 90% ya ushindi. 10% tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo hapa lazima uelewe hii mifumo huwa inakwendaje. Nataka wote kwa pamoja tuje tuone huu mkeka utafikia wapi. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, naomba usubscribe na uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea notification. Pindi nikipost video utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.